Ndoto yetu ni kwamba kuwe na uchaguzi wa amani na utulivu. Ndoto yetu sisi jeshi la polisi ni kwamba tutende haki ili tuweze kuwa na uchaguzi wa amani na utulivu. Kwa hiyo kule Unguja niliongea na wadau, viongozi wa dini, nikaongea na viongozi wa siasa, tukaelewana. Kwa hiyo huku Pemba nilikuwa sijaja kuongea na viongozi wa siasa na viongozi wa dini pia, lakini nitaongea na kamati za ulinzi na usalama za huku, lakini baadaye tutaongea na viongozi wa dini, viongozi wa siasa, hatukubaliane, manake wote ni sehemu ya huu uchaguzi. Kwa hiyo jeshi la polisi tunasimamia sheria na wenzetu upande wa siasa, upande wa dini, tukikubaliana, na mimi mwisho wa siku uchaguzi utakwenda salama, kwa sababu kitu kubwa anachofanya ni kutoa elimu. Elimu ukishatoa kwa mtu ambaye anaelewa, hawezi kesho akavunja sheria. Lakini kuna wengine ambao utawapa elimu lakini bado watavunja sheria. Kwa hiyo wanavunja sheria makusudi na umewapa elimu, tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Lakini kwa mujibu wa swali lako mwandishi wa habari, najua huku Pemba Kaskazini, Pemba Kusini ni shwari, hatuna matukio makubwa. Lazima tuzungumze nao kwanza, waelewe amani ndiyo kila kitu. Sasa wale wachache ambao watataka kuelewa umuhimu wa amani, sheria zipo, na huwa nawaambia kwamba tutawagonga kwa mujibu wa sheria. Lakini tukizungumza nao, viongozi wetu tunawapenda sana wanasiasa, wakituelewa tutashukuru sana. Lakini wale wachache ambao hawatatuelewa, najua wengi watatuelewa. Hawi! Narudia, wengi watatuelewa kwa sababu Watanzania hawataki fujo. Watanzania wanataka amani. Lakini kuna wachache hawatatuelewa. Wale ambao mmesikia wanasema wako tayari kumwaga damu, wako tayari kuandika wosia. Unaandika wosia ufe kwa sababu tu ya nafasi. Alafu anayesema uandike wosia hata uwaziri hatapata, hata ukatibu kata hatapata. Kwa hiyo unaona ni mihemko ambayo labda kwa sababu ya kutoelewa au kwa sababu wanataka elimu zaidi, na sisi siku zote tunasema askari, jambo la kwanza mpe mtu elimu kwanza. Nimekuja kuzungumza nao tuwape elimu kwamba wanakokwenda sio kuzuri. Awi? Lakini kikubwa sisi tuko tayari kwa wale wachache watakaotaka kuingia ligi na sisi.